Sifa ya kwanza kabisa ya mtu ambaye anaweza kufikia ndoto zake na kufanya mambo makubwa hapa duniani ni yule ambaye hakati tamaa kirahisi. Narudia tena, sifa ya kwanza ya mtu yeyote anayeweza kufanya mambo makubwa hapa duniani ni mtu asiyekata tamaa kirahisi. Utaniambia, Pastor Leah, kwa nini? Kwa sababu cha kwanza, hakuna kitu kigumu na chenye vita kama kufikia ndoto. Ishu ya kufikia ndoto, wengi wameshindwa kufikia ndoto zao kwa sababu ya kukosa sifa hii. Yaani wanakuwa ni watu ambao wanakata tamaa kirahisi. Kuanzia leo nakupa kazi, jaribu kufanya research ndogo tu, watu ambao wamefanya mambo makubwa hapa duniani, iwe kwenye ulingo wa siasa, iwe kwenye biashara, iwe kwenye huduma, ama kwenye engo yoyote unayoijua wewe, au kwenye tasnia ya muziki. Wewe kaangalia watu wote ambao wamefika mahali akafanya jambo dunia ikajua yuko mtu fulani. Sifa ya kwanza atakwambia mazingira magumu aliyopitia mpaka kufika hapo alipo, na vile hakukubali kukata tamaa. Ikiwa unataka kufanya mambo makubwa na unataka kutimiza ndoto zako, hakikisha huyu mtu hakukata tamaa kirahisi. Na unawezaje kuwa mtu asiyekata tamaa kirahisi? Usiruhusu kila unalolisikia likapata nafasi kwenye moyo wako. Mambo mengine yasikie, yaingilie huko na yatokee sikio la pili. Isaya anasema, ama neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Isaya, ni nani aliye kama mtumishi wangu? Anasikia vitu vingi lakini haviweki moyoni. Anaona mambo mengi lakini hayaweki moyoni. Usiwe mtu wa kuweka kila kitu ndani ya moyo wako, vitakudhoofisha, vitakukatisha tamaa. Vingine acha vipite. Yaani kuna vitu vipite na vipite kama vile hukuviona wala hukuvisikia. Kwa nini? Kwa sababu utakapokuwa unasikia vitu vyote na kuviingiza ndani ya moyo wako, vitasababisha hali ya kukata tamaa ndani yako. Na ukishakata tamaa, sahau kutimiza maono yako, sahau kutimiza ndoto zako. Nisikilize nikwambie, hakuna aliyefanya vitu vikubwa ambaye hakupigwa vita. Mwanandoto yeyote ana maadui wengi. Kwa nini ana maadui wengi? Ana maadui kwa sababu anajaribu kuongea mambo makubwa kuliko hali halisi aliyonayo, na watu anaowasimulia bahati mbaya hawajawahi kuona kile anachokiona yeye. Unajua, wakati unawaambia watu nitakuwa milionea, nitakuwa na huduma ya kimataifa, nitakuwa mwimbaji nyota, wakati huo wao hawajawahi kukutazama kwenye hizo level. Lazima wainue vita, lazima wawe kinyume na wewe. Sasa wanapoinua vita, ni jukumu lako kupuuza ile vita yao na kufocus tu kwenye maono yako. Usikubali kuanza kuangalia vita unayokutana nayo. Daima angalia maono yako. Unapolala waza kwa habari ya maono yako. Unapotembea fikiria kwa habari ya ndoto zako. Hata kama ingeinuka maneno kiasi gani, kama usisikilize yale maneno, wewe sikiliza ndani yako, unasikia nini kwa ajili ya kutimiza ndoto zako. Hivyo basi, usiwe mtu wa kukata tamaa kirahisi. Maadui wapo, hawajaanza leo. Fuatilia kina Yusufu, alipotangaza tu ndoto zake alikuwa ametangaza vita. Kwa hiyo na wewe usifikiri itakuwa rahisi rahisi tu wakati umetangaza ndoto zako ukafikiri watu watafurahia, ukafikiri shetani atafurahia. No, shetani hawezi kufurahia mtu mwenye ndoto. Lazima ainuke kinyume na wewe. Na anapoinuka kinyume, shetani haji mwenyewe, sasa anaenda kuwavaa watu wale ambao wewe wanakuzunguka. Na mwisho wa siku utajikuta wanainua.